Shaki nikakuta watu wameiba. Nikawauliza, nyinyi mnajua mamangu amezikwa hapa na babangu. Nani aliwapatia ruhusa kuingia hapa? Miamba ya familia imezikwa hapa. Nikamwambia hata mjui. Nikamwambia ndio kaburi ya mamangu na babangu ndio hapa. Walikufa zamani sana. Alafu nyinyi zile vitu tuliachiwa hapa mnakuja mnachukua. Leo kitaeleweka. Leo kitaeleweka. Nikamwambia na nimepiga filimbi kijiji mzima nimeita. Nimeambia ni mimi Gichuhi, Bishop, sio mchawi, Bishop Gichuhi. Na wauliza nani aliingia hapa? Na kuambia nilipasulia nyungu kwenye hiyo shamba. Pasua, nilizunguka nikachukua mchanga. Pasua huko ndani. Nikaambia sasa endeni nazo na mimi ile mtego nimewatega nayo hapa hamtajitoa. Na nilitumia Yeremia 19. Yeremia 19. Sikia hapa na unisikize vizuri kwa jina la Yesu. Lazima muwe kitu kimoja. Hata familia yako kama hamko kitu kimoja, hakuna mahali mnaenda. Na ndio unaona mpaka waganga wamegundua jini. Nilikuwa nahubiri Tanzania, wakaniambia kuna jini inaitwa Kinyamkera. Watu wakiona familia yenu mmeshikana vizuri, kwa sababu wanajua mtaenda mbali, wanawarushia hiyo jini inaitwa Kinyamkera. Mlinyonya titi moja, mlitokea sehemu moja, mnaanza kukimbishana huko kama umbwa, mkiuana na nyinyi ndugu moja. Na kama kuna mtu yoyote amewatupia chini, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimefunga hizo ngome zote kwa jina la Yesu Kristo na nimeachilia umoja katika familia yenu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpe Bwana makofi, glory, hallelujah. Nyati na wanyama wanakaa pamoja, na sisi je, na ni wanadamu, mbona hatuwezi kaa pamoja? Ona, kwa sababu ya kutengana kwetu vile kanisa limepata tabu, kwa sababu ya kutengana kwetu, kwa sababu ya kutengana kwetu. Tuondoe hiyo roho. Hebu sikia vile Bible inasema hapa, nyati wanakaa pamoja. Amen, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Inapendeza. Bible inasema hapo ndipo Mungu anaamurisha baraka. Na waomba wapendwa, kaeni mkiwa kitu kimoja. Ukisikia huyu dada ana shida, muulize dada, ni nini haukuja kanisani? Hiyo inaonyeshana una upendo. Inaonyeshana kabisa unamtakia mazuri. Unakuja kanisa kama unasema mbona mchungaji kanisa tuelewe, wacha tuombe. Tunaomba, tunaamini Mungu. Tukiwa kitu kimoja, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na waomba muwe kitu kimoja kama nyati. Hauwezi penya mkiwa kitu kimoja. Hakuna mtu anaweza penya huo ukuta hata akiwa ni nani. Hata familia ikiwa pamoja hamwezi penya hiyo ukuta kwa jina la Yesu. Hamwezi penya. Lakini mkiwa tu watu ambao mnachukiana, huyu anaongea hivi, huyu ako hivi, tunasema tufunge, huyu na yeye anafungua. Vitu ambavyo vieleweki. Unakuta shetani anaweza kupenya. Tunaumia mahali ambapo sisi, unajua Bible inasema shetani yuko chini ya miguu yetu. Hapa kwa jina la Yesu yuko hapa chini. Kwa sababu chakula yake ni vumbi. Chakula yake ni vumbi, na vumbi iko wapi? Unajua Bible inasema tukikunguta hiyo vumbi, tukikunguta, hata ukienda mahali kuhubiri saa zingine watu wakuchukie. Na mimi ni mmoja wa watu wanafanya. Mimi nikikuhubiria unijibu vibaya utaona. Nikuhubiria unijibu vibaya as a man of God, I'll make sure you pay for that. Ndiposa hao wengine wako wao wana adabu. Wakiona mtumishi wa Mungu, unajua siku ile wale watoto 42 walikuliwa na dubu wa kike wawili. Kutoka siku hiyo hakuna mtoto alidhubutu kutukana mchungaji tena. Na hao watu wengine wanatakana waachilie dubu kadhaa wa wanaume. Na mbona mnanyamaza hivi? Ya, sio mtu anatoka huko anakuja na haribu hapa kanisa anaongea vile anavyotaka na kukimbisha vile hujaiona wewe. Unajua nyinyi shida yenu ni wa kiroho sana. Yaani mmeingia sana ndani ya roho mpaka mtu anaweza fanya chochote anataka kufanya na unamwambia bado nakubariki. Ubariki mwizi, ukimbariki baada ya kuiba watu wote wewe ndio utamalizia kuiba. Au bariki mrogi, baada ya kuroga watu wote wewe uliyembariki wewe ndio utamalizia. Yeah. Hii mambo ya kujifanya hapa vile mko rohoni, shauri yenu. Shauri yenu. Mbona mnanyamaza hivyo? Mnajua vile naongea. Vitu zenu zimeshaenda mkijifanya tu hapo. Waraka wa kwanza wa Petro inasema neno la mwisho ni hili: Sana. Okay, ya nne, nyati ni mnyama mpole mno ila hatari pia. Nyati ni wanyama watulivu wakati wowote ila hatari. Ya nataka uwe mtu mtulivu, ila lazima uwe na sehemu nyingine ambayo watu wajui. Usikae tu na sehemu moja tu ya utulivu kama mjinga. Wokovu sio ujinga, na kama wokovu ni ujinga staki. Lazima uwe na sehemu mbili, mtulivu lakini upande mwingine balaa. Balaa. Nyati ni mnyama mtulivu sana, hata kama una peace anaweza kukusambazia. Kama una amani anaweza kukupatia amani. Hata akiwa kichakani utamwona tu ametulia tu anakula, akicheki tu kama amenyamaza tu. Kama una amani ukipitia hapo tu anakuambia chukua. Hilo ukimchokoza ndio utaiona balaa. Ndio utaiona balaa. Nyinyi mna sehemu moja tu ya utulivu. Bado unakanyagwa. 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 Hawezi ongea, ukiambiwa tu kitu okay ni hivyo tu, amen, amen, amen. Amen ya ujinga. Lazima uwe na sehemu mbili. Unauliza mtu, ala, umesema hivi, mbona hivi na sio hivi? Na hivi nasema hivi Bible, mbona unasema hivi? Vitu kama hizi. Ya. Sasa hiyo ndio unataka una nyati. Yaani wewe ni mtulivu upande mwingine, mwingine balaa. Nataka uwe mtu mtulivu. Mtu ambaye hapendi vita, mtu ambaye hapendi kuchokoza. Ila mtu akikuchokoza una haki ya kumuuliza, kwa nini unanisengenya? Kwa nini unanisengenya? Twende kwa mchungaji. Kama niko na pesa zako itakupatia. Umesema mimi ni msharati, uliona nimelala na nani? Uliona nimelala na nani? Utathibitisha. Na wacha nikwambie, hii mambo ya kuwekelea watu uachane nayo sana. Utakuja kujileta kwenye mtego, utajitoa. Kwanza mimi huwa siwekelewi. Mimi huwezi niwekelea. Nitakufuata mpaka kwenu nyumbani. Nikikuja na hizi nguo za madhabahu. Tasimama mpaka mbele ya babako. Nimuulize mtoto wako amenitukana. Mimi mtumishi wa Bwana, the man of God. The man of God. Hebu muite hapo muulize ni nini nimemfanyia. Na utakuja. Utakuja utakaa hapo na nitakuuliza maswali. Usicheze na kuonya kabisa. Uwe mtulivu hata wewe kama umeolewa. Unajua kuna wanawake wengine umeshampatia kila kitu. Amekula, ametulia. Sasa akikuja tu anaanza kuimba nyimbo za kukuingilia. Changanya, changanya, na ni chakula anapika. Changanya, changanya, changanya. Alafu anakuja karibu na wewe anasema Yesu hapendi changanya. Alafu tena sasa unashindwa. Huyu mama ni nini mbaya sasa huyu? Mimi sijamkosea. Hakuna kitu kibaya nimefanya. Ni nini tena imetokea? Una haki ya kumuuliza mama. Hii mambo ya changanya changanya, nimekuta ukiimba wimbo wa neema hapa. Tena unabadilisha wimbo. Ni nini tumefanyana mama? Ni nini tumefanyana mama? Ni nini? Na mimi niko tayari kutubu. Kuna watu wachokozi sana. Sasa ukimuuliza hivyo ndio najua wewe ni nyati. Ukinyamaza wewe ni ng'ombe. Unamuuliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unamuuliza mama ni nini? Watoto nimelipia shule, umetulia wewe. Kila mtu ametulia hapa. Hii mambo ya changanya changanya imetoka wapi? Ni nini nimekufanyia? Lakini sio unanyamaza unatandikwa. Na ni vibaya sana kutandikwa na mwanamke. Na mimi siwezi pigwa kwa jina la Yesu. Mimi siwezi pigwa. Nyinyi pigweni. Mimi sitapigwa, nimekataa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wathesalonike 3:12 nasema basi towaagiza. Na mbona mmenyamaza hivyo kwa hiyo kitu nimeongea? Mimi sitapigwa na nimerudia. Sitapigwa kwa jina la Yesu. Kuna wachungaji wengine wananyoroshwa, sio mimi. Me am the man of God. Nahitaji heshima yangu kama baba wa nyumba. Mbona msemi amina? Mbona mnanyamaza nyinyi? Wala sivyo utakufa, utakuja kukutoa kwa nyumba umeuawa. Usione kama ni mchezo wewe. Usione kama ni mchezo. Unasimama kama mwanaume na wewe pesa unakuwa nazo na umetulia. Sio unarukaruka kama panya. Haujulikani mambo yako. Basi tuwaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Imejirudia tena. Imejirudia tena. Wawe nini? Watulivu. Lakini ile kuwa mtulivu sio kumaanisha wewe ni pumbavu. Una haki ya kuangalia hiyo simu, unamuuliza baba, mbona naona hapa kuna Akinyi ameandika hapa. Hii message imetoka wapi baba?
Sio mnaambiana wewe usiguze simu yangu na mimi nisigu. Kwa nini sisiguzwe? Kuna kitu nyinyi wawili ni wakora. Una haki ya kumuuliza mama, ninaona hii simu Njoroge hapa, simuelewi nani huyu. Tunafanya biashara naye. Unapigia Njoroge simu, unamuuliza Njoroge vipi? Hapa ni kwangu na huyu ni mke wangu. Nasikia kuna biashara, ni kweli ama ni biashara zingine zenu za ukora ukora huko mnafanya? Sasa we kabisa we ni nyati. Ilo ukinyamaza ujue una tabia ya ng'ombe. Na utanyang'anywa hapo tu ukiona kama ni mchezo, utanikumbuka baadaye. Na mbona mnanyamaza hivi? Sasa mnanyamaza hiyo, mnafikiria ati mkinyamaza hivyo sitaongea. Kwanza hiyo ndio nitaongea zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uwe mtulivu, lakini lazima uwe na sehemu nyingine. Balaa. Sio na kasehemu kamoja hapo utabariki mpaka shetani wewe na kuonya wewe. Kuonya wewe. Kwa hivyo mnaniangalia na huruma hapa. Huruma yenu itawasaidia leo. Bwana asifiwe sana. Ya tano, nyati ni mnyama. Hiyo ndio inafanya nyati awe na jina na aogopwe. Nyati ni mnyama ambao hujibingirisha kila wakati kwenye matope. Unajua nyati, hebu angalia sana, utawaona mahali kuna matope nani ameshaiwaona kwenye matope? Yani wao hujui siri yao ni nini ukiwaona kwenye matope. Unafikiri tu wanacheza na matope, sio hivyo. Hiyo ndio wanajipaka, ndio wanaondoa wadudu kuwakaribia. Hiyo matope unaona wanaingia ndani wakicheza cheza huko ndani, kuna siri. Kwa sababu hawana dawa ya kupuliziwa. Hiyo ndio dawa yao ya kuondoa kupe, na kupe wasiwakaribie kwa jina la Yesu. Kwenye matope wanajibingirisha huko ndani. Na leo hapa nimeona tukiimba wimbo wa damu ya Yesu. Ninaona watu saa zingine wanasema hiyo wimbo haina upako. Yaani unaona watu waimbi hiyo wimbo kama wamejitolea ya damu ya Yesu. My friend, kama sio damu ya Yesu, mahali tupo hatungekuwa tumefika. Oh my God. Kama kuna nyimbo ambazo napenda ni nyimbo za damu ya Yesu. Hiyo ndio inatusafisha kila wakati na tunatulia ndani ya Bwana. Kama sio damu ya Yesu, sijui ungekuwa wapi wewe, sijui mimi ningekuwa wapi. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alimwaga damu yake mara saba. Mara ya kwanza alipomwaga damu ni wakati alitoa jasho, matone yakamtoka kama damu. Mara ya pili ni wakati alimwaga kofia ya miiba akaimwaga damu. Mara ya tatu Biblia inasema kuna mtu mmoja alimng'oa Yesu ndevu. Vwa! Hiyo ni Isaia 50 mstari wa 6. Kuna mtu aling'oa Yesu ndevu. Vwa! Damu ikamtoka kwenye undevu wake. Bible hiyo ndio mara ya tatu. Mara ya nne ni wakati walimdunga na mshale kwenye mbavu, damu ikamtoka na maji. Mara ya tano kwenye mikono, damu ikamtoka kwenye miguu. Mara ya sita na mara ya saba kunasemekana kama ungekaa nyuma ya msalaba wa Yesu au ungeona nyama zozote zilikuwa zimetolewa, damu peke yake ndio ilikuwa inamwagika. Na nashukuru Mungu, hiyo damu ndio imeniokoa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kila wakati hata nikijua nimekosea Mungu, najitumbukiza kwenye hiyo damu kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu, nyati ni wajanja. Hiyo damu ndio inafanya shetani akae mbali na wewe. Kama kuna wimbo natakikana uimbe, ni wimbo wa damu. Na nyinyi ambao mko mahali hapo hujai kutana na hiyo damu, ndio unaendelea kufungwa na mambo mabaya, ndio unaendelea kuteswa na waganga wa kienyeji. Ndio unajua hata mganga ndiposa akutibu vizuri lazima umwage damu. Mganga ni mjanja sana, hawezi kukutibu kama hujamwaga damu. Ndio unaonaga saa zingine anakata mwili wako na wembe, alafu kwa damu anafanya kitu fulani. Unajua kuna friend yangu mmoja alikuwa ameokoka na ni mhubiri. Alikuwa anahubiri eneo fulani, alafu mganga mmoja akaokoka. Sasa huyo mganga alipookoka wakawa wanatembea na yeye crusade. Anamwambia simama kwanza ushuhudie. Sasa akisimama anasema nyinyi nyote mnanijua. Watu wakisikia nyinyi nyote mnanijua, wanaanza kuondoka moja kwa moja kwa crusade. Kwa sababu gani? Walikuwa wameendaga kwake kutibiwa na yeye. Sasa ndio pastor akamuuliza, na wewe mbona watu wanatoroka? Akamwambia watu walikuwa wateja. Hao watu mbona wakitoroka walikuwa wateja. Sasa kuna mama mmoja kabisa alikatalia, hakuamini huyo mganga ameokoka. Akakatalia kwenye crusade kabisa. Mganga akasema hata huyu nilimtibu huyu. Huyu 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 nilimtibu hapa. Sasa ndio mama akasema hapana, unaniwekelea, hapana, hapana. Akaambia watu watakurusha mguu, wewe ni wakati wa kuokoka na kuongea ukweli. Si mimi unaona nimeokoka naongea ukweli, na wewe pia uongee ukweli. Sasa wakawa wanabishana kwenye crusade. Akaambia watu mchukueni, endeni naye kwenye choo. Atoe nguo, mtakuta nimemkata mara 5 sehemu za siri na wembe. Mama aliposikia hivyo, aliposikia hiyo akafanywa, mama akaondoka kwa sababu alijua ni ukweli. Alijua ni mganga hodari.
Na sisi ambao tumeokoka tunajua uzito wa damu ya Yesu Kristo kuliko waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Na hiyo damu kama iko ndani yako, ushindi upo. Hiyo damu kama imekuosha usiogope. Kama ni kulala, lala vizuri. Kama ni kukula, kula vizuri. Wakati una fast, fast vizuri. Kama unatembea, tembea ukiwa na ujasiri, kwa sababu damu imekulinda. Usiogope mganga, usiogope sijui mtu amekwambia unakaa kama maembe. Kwanza wewe sio maembe, yeye ndio maembe. Kwa sababu maembe iliona maembe ingine. Ndio hiyo ngoma. Kuna mtu hapa anaogopa mtu. Unajua watu wamekuwa tu watu wa kulaani watu na kuongea mambo ambayo hayaeleweki. Hata kuna mzee mmoja aliniambia wewe utakuja soma nikiwa Katohi. Akaniambia wewe utakuja soma. Alikuwa headmaster. Akaniambia hao wengine wote watasoma, wewe utakuja soma. Nilisoma nikamaliza, na mimi ni mchungaji. Yeye alifutwa, aliiba mabati akafutwa. Mganga huyo hana akili. Kila saa unaongelesha watu mambo mabaya. Hutaki kuona watu wakiendelea. Hutaki kuona wasichana watu wakiolewa. Hutaki kuona watu wakibarikiwa. Nimetangaza hapa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na chochote utakachoguza kitafaulu. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mtu yoyote aliyekunenea mabaya, nimekukatanisha na haya mabaya. Kama alikulaani, nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama alikuwa mchawi amekulaani, na mimi ni mtumishi wa Bwana, nimekubariki. Tuone nani ana nguvu kama za nyati. Na ni mimi. Ni mimi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nimeshamaliza. Biblia inasema vizuri ya kwamba waraka wa Yohana 3:3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Mtu yoyote ambaye ana matumaini ya kwenda mbinguni, lakini kila saa, kila saa unaishi maisha ya kujitakasa. Unanielewa? Unaishi maisha ya nini? Ya kujitakasa. Ukiona umefanya kitu ambacho hakijafurahisha Mungu, ililie hiyo damu, na hiyo damu itakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe ambao uko mahali hapa hujaokoka, unateswa na dhambi, unateswa na nguvu za giza kwa sababu umemkataa Yesu. Kama unataka mambo yako yatulie vizuri, believe in Christ. Believe in the blood. Kuna mtoto mmoja juzi nilikuwa naombea na familia yake wakiwa na mamake. Baba yao alienda akaoa mwanamke mwingine na watoto wawili ambao sio watoto wake, na akatupa mama huyu na akamtupa na mtoto wake ambaye ni damu yake. Akawa anasomesha watoto wengine ambao sio watoto wake, mpaka anadhihaki huyu mtoto wake, anawanunulia gari, anawapeleka shule nzuri. Huyu mtoto wake ambaye ni damu yake aliyezaa anamtesa. Huyo mtoto siku moja alikuja akamwambia, baba, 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 unasaidia hawa watu ambao mimi sikatai, ulishamuoa na basi tumeshawakubali, lakini baba, baba, unasaidia hawa watoto ambao sio damu yako, na damu yako ambao ni mimi unanitesa. Babake alianguka aliposikia tu jina damu yako, damu yako unatesa, unasaidia wale, damu yako unaitesa. Akaenda akamlipia shule mwaka mzima, kwa sababu damu ina nguvu. Damu ina nini? Asubuhi itaja damu, saa 7 taja damu ya Yesu. Haleluya. Usiku taja damu ya Yesu Kristo. Ukiinuka taja hiyo damu, itaje kwa sababu inazo baraka ndani yake kwa jina la Yesu. Kama sio hiyo damu, saa zingine ungekuwa umekufa kitambo. Tusimame kwa jina la Yesu. Mimi ninaona mambo mazuri tu yakiandamana na maisha yako, na utakuwa na sifa pia. Hizo siri za nyati zichukue. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Chukua hizo siri za nini? Siri tano za nyati ndio nimekupatia. Siri tano nimeshakupatia. Zifanyishe kazi na utauona mkono wa Mungu katika maisha yako. Bible inasema kwenye kitabu cha Deuteronomy, hebu nikusomee hapa. Kumbukumbu la Taurati 29:29 inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye mambo yote ya sheria hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo ya siri ni ya Mungu. Mungu ndiye ameweka hizo siri kwenye huyo mnyama, na ndio akasema, lakini sasa waulize hawa wanyama na watakufundisha, na hao ndege wa angani watakwambia. Hizo siri nimeshakupatia. Lazima uwe na nguvu, kitu ya kwanza. Sisi tumekubaliana hivyo. Tumekubaliana kwamba kitu chochote hata kama ni nini umefanya, damu ya Yesu ingali na uwezo wa kukukomboa. Unanielewa? Nimekuambia pia nyati ni mnyama mtulivu lakini balaa. Uwe mtulivu lakini balaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Usinyamaze hapo tu. Haleluya.
Usikubalishe upumbavu ndani ya maisha yako. Simama vizuri ndani ya Bwana na Mungu atabariki maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tusimame sasa. Simama tu, chukua mikono yako juu. Twaokoka kwa damu ya Mwokozi, twaokoka twaimba daima, twaokoka kwa damu ya mwana wake Mungu, twaokoka kwake Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, asifiwe. Amefufuka kifoni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Okay, kuna watu hapa nataka kuombea. Nataka line tatu hapa. Kama unasikia nataja tu nakuja hapo napanga line. Nataka kuombea watu wote wale ambao ni wagonjwa mahali hapa, ambao shetani amekuonyesha huo ugonjwa utakuua. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona. Kama unajua kuna kitu kinakusumbua kwenye afya yako, nataka ukuje usimame kwenye hii line. Ninahesabu mara tatu peke yake. Kama ni mgonjwa, kama ni mtoto, ama ni mtu ambaye yuko nyumbani ambaye ni mgonjwa. Nikihesabu mara tatu, kama hujatokea hapa usitokee. Kama uko hapa, nataka kukuombea, nataka kupaka mafuta, nataka kukemea huo ugonjwa katika maisha yako na Mungu atakubariki. Kuja usimame kwenye hii line. Kama ni mgonjwa na usiongee na mtu, usiniambie wewe ni mgonjwa wapi. Simama tu hapa kwenye hii line, hii line. Kuna watu wengine ambao nataka kuombea hapa, usiogope. Usiogope hata kidogo. Kama familia yenu imekuwa na tatizo lolote, familia yenu imekuwa na tatizo lolote, inawezekana saa zingine umekuja hapa kwa sababu ya ugonjwa na pia familia. Unaweza chukua mkono wako juu. Saa zingine unahitaji familia yenu iombewe, chukua mkono wako juu. Mungu akubariki. Wale ambao wamekuja kwa sababu ya familia, nataka mrudi nyuma hapo kidogo. Mrudi nyuma tu hapo kidogo. Wale ambao wamekuja kwa sababu ya familia, wale ambao wamekuja kwa sababu ya magonjwa, na wataka hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wamekuja hapa, wale ambao wamekuja hapa kwa sababu ya kazi, saa zingine unatafuta kazi hujaipata, ama ni biashara yako inaenda chini, ama kuna mambo inakusumbua mahali pa kazi, watu wakutaki, sijui nini, nataka uchukue hiyo line ya mwisho hapo. Watu wa kazi, nataka uchukue hiyo line ya mwisho hapo, line ya mwisho hapo, kwa sababu nataka nije niwaombee hapo kwa jina la Yesu. Na ninakubali siku ya leo Mungu anaenda kufanya kitu kizuri. Hawa ni wale wagonjwa, wale ambao wa familia, kujeni hapa. Na nyinyi ambao mnatazama hii video, kama wewe ni mgonjwa, kama familia yako imekuwa na matatizo yoyote, hata kama ni biashara, hata kama ni kazi yako, mahali pa kazi watu wanakuingilia, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu angali anatenda vitu vyake. Pokea muujiza wako, pokea uponyaji wako, pokea familia yenu kubarikiwa, pokea kwa jina la Yesu Kristo mahali pa kazi. Neema ya Mungu ikakusimamishe, na wote ambao wanakuingilia Mungu akawashughulikie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Hebu nisikizeni hapa. Bible inasema vizuri ya kwamba kwa mapigo yake tumepona. Bible inasema kwa mapigo yake tumeshapona. Nataka uamini Mungu kwa sababu ya muujiza wako wa uponyaji. Kwa hivyo nataka uamini Mungu kwa sababu wengine wenyu kama huyu binti bado mdogo huyu, nataka kuona watoto wake, nataka kuona ameendelea mbali, ameenda mbali. Hataki mnaondoka tu hapa kitu ambacho hakieleweki. Kataa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu angali anatenda miujiza. Mungu, kuna video yangu moja naleta hapa, mtaona nimeona mambo mengi. Naomba ile mafuta iletwe hapa. Biblia inasema vizuri sana, watu wanaposikia hii mafuta wanaongeaga mambo mengi ambayo hata wajui. Kwenye kitabu cha Marko 6:12-13 Biblia inasema hivi: wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. Ni Bible, sio mimi. Nitakuguza na hii Bible, nitakuguza na mafuta, nitakuchora msalaba kwenye kipaji cha uso wako.
Kwa sababu msalaba peke yake ndio unaweza kusaidia. Wengine wenyu hapa nguvu za Mungu zitawavamia, hata kusimama itakuwa sio rahisi. Na Mungu atawaweka huru kwa jina la Yesu. Sitaki uniambie mahali wewe ni mgonjwa. Mradi tumekuja hapa na nimeitana kama mtumishi wa Mungu, ni thibitisho kamili ya kwamba unahitaji Mungu akusaidie. Nyanyua mikono yako juu kwanza. Nyinyi wagonjwa nyanyueni mikono yenu juu. Sema kwa jina la Yesu, nitakapopakwa mafuta nipokee uponyaji wangu. Nimekataa kufa kabla ya wakati wangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Hebu chukua mkono wako juu tu. Baba, haya mafuta na yabariki Baba. Ninapoyatumia Baba, ikaleta kibali kikubwa sana katika maisha ya watu. Mungu kawaponye. Wameambiwa mambo mengi na madaktari hata majirani, lakini Mungu wewe ndio na neno lao la mwisho, na neno lako la mwisho ni ya kwamba kwa mapigo yako tumepona kwa jina la Yesu Kristo. Dada, chukua mikono juu, usilie, chukua mikono juu na kuchora huo msalaba na hayo mafuta. Natangaza umepona. Ndio hizo nguvu za Mungu, ndio hizo, ndio hizo. Mtu mmoja nataka ukuje nyuma ya huyu dada. Ndio hizo nguvu za Mungu mami, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Kwa jina la Yesu Kristo nimetangaza umepona. Mamangu, natangaza umepona kwa jina la Yesu.